Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Wana mbinu nyingi sana kwenye ngazi ya majimbo kuwadanganya wananchi ili wawachague. Wewe kama uamini, siku moja hawa wabunge wa CCM hao wazindue kama mimi nilivyozindua kampeni zangu. Yaani Kange mara sasa hivi wanaenda kuwatisha wananchi wa jimbo la Mwibara uzinduzi wa mpinzani wangu. Lazima uende kwenye, alikwenda kuchukua fomu pale halmashauri Bunda DC. Kwenye kata yangu alitoka watu wawili. Alichukua baadhi ya watu Bunda mjini akaenda nao kule jimboni. Hakuna mwananchi hata mmoja ambaye anaweza kumchagua Kange safari, hayupo. Na ndio maana wanakusanya kadi za vitambulisho vya NIDA, sio vya kupigia kura na vya CCM ili watengeneze mfumo wa kuiba pale kwenye jimbo lile la Mwibara. Na sisi tunasema tukiibiwa kura, labda kikosi cha makomando wa jeshi ndio kije kiamue pale ule ugomvi. Makomando wa jeshi ndio waje pale. Kwa sababu kwa Kange tunafahamu, halmashauri tunaifahamu ili. Wakijaribu kuiba kura, kutangaza mtu ambaye hajashinda, sijui kitakachotokea, sijui. Kwa sababu Kange hatakiwi. Kama chama chake chenyewe kilimfukuza kwa sababu ya ufisadi na wizi, lakini chama hicho hicho kupitia mwenye kimemrudisha, kikaacha wasomi kama akina Makale, kama akina Mkama Wilson. Maana wanatudharau sisi wananchi wa Mwibara, kuturudishia mtu ambaye amepewa kazi miaka 10 akapewa na uwaziri, hata kituo cha polisi tu kwenye jimbo lake alishindwa kujenga. Mimi nilinunua mifuko 100 ya simenti. Wewe nyinyi mlikuwepo wakati Mama Pilipili akiwa DC. Nilinunua mifuko 100, ile mifuko ikajenga kituo cha polisi Mwibara. Yeye akiwa waziri alichepusha hiyo akapeleka huko kwa bodi. Kwa bodi leo kuna kituo cha polisi Bunda vijijini, lakini Mwibara hakuna kituo cha polisi. Nikaahidi ndani ya miezi 6 nitakuwa nimeshajenga kituo cha polisi pale Kibara cha kisasa na ambacho kinaweza kuchukua mahabusu na shughuli zingine za kijamii na za kiserikali zikafanyika vizuri. Na mimi nitakuwa na mwakilishi wangu kila kata, nitajenga ofisi ya mbunge kila kata katika kata 12. Kiwa na shida, mama mjamzito anajifungua, sijui kuna mgonjwa hapa amezidiwa ni mzee, sijui kuna kijana amekosa ada, sijui kuna jambo gani, sijui wavuvi wako huko wanasumbua wananchi wa nani, kuna mafaiba yanasumbua wananchi huko ndani ya ziwa. Lazima diwani kwa kushirikiana na ofisi ya mbunge kwenye kila kata watatue kero za watu. Wananchi wa jimbo la Mwibara waniangalie kwa jicho la pekee, kwa sababu mimi nina nia ya dhati ya kuwasaidia wananchi wangu wa Mwibara, nina nia ya dhati ya kusemea mkoa wa Mara, kwa sababu mkoa wa Mara ndiyo mkoa ambao umeleta uhuru wa nchi hii. Heshima ya mkoa wa Mara lazima iendelee kuwepo, haitakiwi kubagazwa wala kubanangwa. Heshima ya mkoa wa Mara lazima ibaki pale pale, kwamba mkoa wa Mara ndio ulizalisha uhuru wa nchi hii. Mwalimu Nyerere alikuwa na uwezo wa kuileta makao makuu ya Tanzania Mara. Kwa nini hakuleta? Kwa sababu Mwalimu alikuwa ni mtu wa watu, hakuwa mbinafsi kama viongozi walivyo sasa wa binafsi. Mtu akiwa mbunge anafanya maisha yeye na watoto wake. Akifika miaka 5 anaenda kuwahonga wale wananchi wa kule. Kwa mfano huko Tanga huko ndo kuna umaskini mkubwa sana, lakini wananchi wanadanganywa tu. Yaani kuna wabunge ambao kazi yao ni kudanganya wananchi kwa vitu vidogo vidogo. Wananchi nao wanakubali, alafu ndani ya miaka 5 wanateseka. Na wabunge wa CCM ni wajanja, wanakwenda kuwahadaa wananchi kwa wanamuziki wa kizazi kipya. Wanajua wananchi wetu ukiwapelekea wanamuziki wale maarufu wanasahau hata maisha yao. Tunatengeneza nchi ambayo miaka 50 ijayo itakuwa kama Congo DRC. Baadhi ya wabunge wa CCM wanatumia wanamuziki ili kuwahadaa kizazi cha vijana wadogo hawa wawe wanawaza muziki, wanasahau kwamba Tanzania kuna aluminium, kuna uranium, Tanzania kuna shaba, Tanzania kuna dhahabu, Tanzania kuna tanzanite, dunia nzima inapatikana hapa tu. Tanzania kuna ziwa, maziwa, Tanzania tuna mito, Tanzania tuna maji yamezunguka kila eneo, Tanzania tuna hifadhi kama Serengeti, mbuga ya wanyama kubwa kama Serengeti. Kwa hiyo tunahitaji taifa ambalo litawaelewesha Watanzania umuhimu wa kuheshimu na kulinda rasilimali zao, Lakini pia umuhimu wa kizazi hiki kujielewa kwamba nchi yetu ina rasilimali nyingi na hizo rasilimali zinapaswa kutumika kwa maslahi yao. Nina asilimia ya kushinda asilimia kwenye 87 hivi. Nitashinda jimbo la Mwibara, kama sio 90 itakuwa 87 kwa tathmini iliyopo, kwa sababu huyo mwenzangu alishapewa miaka 10, lakini pia sio mwadilifu, aliwahi kufukuzwa na mwenyekiti wake wa chama kwa ubadhirifu. Kwa hiyo Mwibara tunaletewa watu wabadhirifu ndio wawe viongozi.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.